Roho Mtakatifu tembea, maana watufahamu kila mmoja hitaji lake, na hivyo kutana naye kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wa neno lako, asante kwa kuwepo kwako Mungu Baba Mtakatifu, asante kwa ahadi zako ambazo ni amina na kweli. Jidhihirishe katikati yetu, tembea katikati yetu, kutana mtu huyu, gusa maisha yetu, ponya, okoa, umba, finyanga, wisha, fufua kwa jina la Yesu. Roho zote za shetani zimeshindwa na utukufu wako Jehova. Ufunike mkutano huu, wingu lako na uwezo wako ushuke na kutembea katikati yetu. Bwana tembea, Bwana jidhihirishe. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu jidhihirishe, Roho Mtakatifu gusa, Roho Mtakatifu kutana kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Nimekupinga shetani, mawazo mabaya, hofu, mashaka na aina zote za kutokuamini, huna nafasi katikati yetu. Nafungulia jito la Roho Mtakatifu, utukufu wako Mungu shuke, tembea, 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 kutana kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tuseme amen. Tuseme amen tena. Tuseme amen kule nyuma. Tuseme amen kule nje. Tuseme amen mkutano wote. Mpigie makofi Bwana Yesu kabisa. Unaweza kukaa sasa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi 107, uponyaji wa Mungu. Uponyaji wa Mungu. Katika Zaburi ya 107 na ule mstari 1 wa 20. Hulituma neno lake huwaponya. Yaani Mungu hulituma neno lake alafu waponya. Huwatoa katika maangamizo yao. Nitarudia mstari huo. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja kushughulikia na mambo mawili makuu, au mpango wa Mungu wa ukombozi unahusika na mambo mawili makuu, japo kwa yako mengi, lakini nazungumza mambo mawili makuu: uponyaji, yani uponyaji na wokovu. Hayo ndio Yesu alikuja kuyaleta. Sasa maandiko yanazungumza kwamba hulituma neno lake. Mungu hatumuoni kwa macho ya nyama, lakini yupo katika macho ya roho. Yupo hapa katikati yetu. Yuko hapa. Sio nadharia, yupo hapa. Wakati wote anasema nitakuwa nanyi, nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Alafu alisema huyu mtoto atakayezaliwa Yesu ataitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi. Sio Mungu mbali nasi, pamoja nasi. Pamoja na wewe hapo ulipo, Mungu yupo. Ndio maana inahitajiwa macho ya kiroho kumwona Mungu akiwepo pamoja nawe wakati wote. Watu wamezungumza mara nyingi kwamba Mungu sijui yuko wapi, Mungu yuko mbali. Mungu hayuko mbali. Mungu yuko pamoja nawe. Yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema ulituma neno lake uwaponya na kuwaokoa katika maangamizo yao yote. Ulituma neno lake. Linapohubiriwa neno hapa, mhubiri anaposimama analituma neno lake kwako, analituma neno lake kwangu ili liniponye.
na kuniokoa katika maangamizi yangu yote. Napenda kuzungumza kwa sababu inawezekana unaumwa. Basi ufahamu kabisa uponyaji uko hapo hapo ulipo. Utakufikia kupitia neno hili ambalo unalisikia asubuhi ya leo. Kwa sababu wakati nalihubiri litakuwa linaponya. Wakati naendelea kuhubiri litakuwa linaponya. Kwa sababu Mungu atakuwa analituma alafu linaponya. Analituma, nalitoa, naliponya, analituma, naliponya. Mimi kama speaker, kama kipazia sauti chake, kama msemaji wake. Haleluya. Sasa Mungu atakuwa anapitisha maneno yake kupitia kinywa changu yakitumwa kwako na kukuponya. Tuseme amen. Nasema amen. Wakati wote unapokuwepo kanisani ujue Mungu yupo kukuponya. Tena yupo kukuokoa. Kwa mambo mawili makuu ndiyo yalimleta Yesu hapa duniani: kuokoa na kuponya. Kuokoa kutoka dhambini na kuponya magonjwa, kukuponya magonjwa yote. Haleluya. Katika Mathayo 10, Injili ya Mathayo sura ya 10, Mathayo mtakatifu sura ya 10 mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na katika kuenenda anawatuma wanafunzi wake, enendeni mkahubiri Injili. Sasa anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mmepata bure, toeni bure. Wokovu tumepewa, hatukufanyia kazi. Lakini Yesu alishughulika, alijitoa yeye kutupa wokovu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Na ndio maana mzee hapa aliuliza mapema kabisa kwamba nani anahitaji, amekuja kutoka nyumbani, moyoni ana shauku ya kuokoka. Maana wakati tulionao ni wakati wa wokovu, ni wakati wa watu kuokoka kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu, kutoka dhambini kuja maisha mema matakatifu, kutoka katika vifungo vya shetani, vifungo vya dhambi, vifungo vya ulevi, vifungo vya maovu, na kutoka kuja kwa Yesu. Sema amen. Hiki ndio kipindi chake, lakini pia ni kipindi cha kuponywa watu, kufunguliwa magonjwa yote, kutolewa katika vifungo vya magonjwa, maonezi ya mashetani, ya mapepo, ya magonjwa, ya kila aina ya roho ya mateso. Ni wakati tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Tangu Yesu alipokuja miaka 2000 na zaidi iliyopita, alileta mambo hayo akiwa na furushi la wokovu na furushi la uponyaji. Na wokovu ni baraka, uponyaji ni baraka kutoka kwa Mungu. Yote ni baraka, sio pesa, wala sio mavazi, wala sio nyumba, wala sio magari. Ni matokeo ya baraka za Mungu. Tulipotea, tulipokuwa tujakosea, haya yote ni yetu. Sisi tulitoka kwenye baraka, tukaenda kwenye laana, tukatoka kwenye wingi na unono wa Mungu, tukaenda kwenye ukame na dhiki za kishetani. Tunapokoka tunarudi kwenye wingi na unono wa Mungu. Sema amen. Ndio faida ya wokovu. Sema amen. Manake tunakuwa na haki ya Mungu mbele za Mungu, nyumbani mwa Mungu.
Kupokea kila alicho nacho Mungu kama watoto wake. Ndio maana anasema wote wanaompokea anafanya kwa watoto wake. Kwa wokovu ni kitu cha thamani. Ndio maana kama hujaokoka utafute wokovu kufa na kupona, kuliko unavyotafuta fedha, kuliko unavyotafuta dhahabu, kuliko unavyotafuta chochote. Tafuta wokovu kwa bidii. Sema amen. Wokovu ni baraka kwa sasa na baraka mbinguni. Ni usalama duniani na heshima na fahari mbinguni. Malaika unapoona umeokoka unanukia, unakuwa mtu wa thamani, unapendeza, unakuwa harufu njema machoni pa Mungu. Sema amen. Ndio maana Mungu alimtuma mwanaye kwa sababu ya umuhimu wa wokovu. Aliona hakuna kitu Mungu alichoona cha thamani kama kumwokoa mtu, kwa sababu amemuumba. Umeumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu. Ukumbwa na shetani, shetani mwizi. Alikurubuni tu, ni tapeli. Alikutapeli kwa kutumia ujanja. Alimdanganya Hawa pale bustani, alidanganya tu, ni mwongo, na Biblia inasema ni baba wa uongo. Kwa lazima achukiwe na lazima tumuondoke, umuondoke. Mwambie shetani bye bye na maovu yako, naenda kwa Mungu wangu baba yangu. Sema amen. Na ni furaha katika wokovu, ni heshima. Nimesema mara nyingi, ukiokoka umeheshimiwa na Mungu, umepata neema ya pekee, kuhesabiwa haki katika kifo na kufufuka kwake Yesu. Umeoshwa kwa damu ya thamani ya pekee ya mwana pekee wa Mungu. Unajulikana mbinguni, uko kwenye listi ya watu waitwao watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, ambao ni heshima ya Mungu, ni ufalme wa Mungu, ni utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu ni watu waliokombolewa. Huo ndio utawala wa Mungu, ndio miliki yake, na ndio sifa yake, ndio fahari yake, ndio mapambo ya Mungu. Unapokoka unampamba Yesu Kristo. Unapokoka unamnakshi Yesu, yani unamnoa, unampendezesha, unamfanya ajisikie fahari. Haleluya! Ndio maana anasema natafuta kukaa katikati yetu. Akikaa katikati yetu anajisikia fahari. Ndio maana asubuhi ya leo lazima awepo hapa, awepo kujitukuza kama Mungu, Mungu mwenye nguvu aliye hai aishie. Yeye sio sanamu wala sio kinyago, yu hai anaishi, anatenda leo. Maandiko yanasema ulituma neno lake, neno lake lina uwezo kufanya maajabu. Liamini jioni ya asubuhi ya leo, liamini. Liamini neno la Mungu na lihubiri, kwa sababu ni uhakika. Linatenda maajabu, linabadilisha maisha, linageuza sura kutoka uharibifu kuja uzuri, kutoka kuchakaa kuja kwenye kunawili. Ni neno lenye uzima, ni neno lenye uhai, ni neno lenye nguvu. Hata yule askari alisema, sema neno tu Yesu, alafu mgonjwa wangu kule nyumbani atapona. Manake liagize neno lako lisikiwe tu, alafu mgonjwa nyumbani atakuwa mzima. Yesu akashangaa, akawa ameshakunwa na yule jenerali wa jeshi, akasema sijaona imani kubwa namna hii katikati ya watu waliokoka kama huyu. Haleluya! Ambaye analiamini neno, alafu analishika, analitegemea, linampa matokeo. Sijawahi kuona. Wengi wanataka mpaka niwapapase kwa vidole, mpaka wanione kwa macho haya, lakini huyu anasema we sema neno tu, najua nguvu iliyomo katika neno, uwezo uliomo katika neno. Linapiga, linapasua miamba, linavunja, linapiga. Hata sasa pepo wanaanza kuchemka, kama wapo wanaanza kupata shida. Lazima apate shida pepo, hata kama amekaa kwenye utosi aanze kupata shida.
Hata kama amepata kwenye moyo aanze kupata shida sasa. Hata kama amekaa mgongoni aanze kupata shida sasa. Kwa sababu ya neno la Yesu. Sema amen. Nami nalitupa kwako. Limpige shetani hapo. Limpige kwenye mifupa. Limpige kwenye moyo wako. Alafu shetani atimuke mbio. Piga makofi Yesu Kristo. Hulituma neno lake, huwaponya wote na kuondoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ndio kusudi la Bwana Yesu kuja. Ni kazi ya Mungu kuokoa. Ni kazi ya Mungu kuokoa. Kazi ya Mungu ni kazi yake kuokoa. Sasa hivi anaokoa, anaponya, anabadilisha watu. Na unashangaa kabisa kwamba leo wakati ni wakati Mungu anaokoa. Ukiwa na roho wa Mungu kweli utashangaa ndani una shauku kuona watu wanaokoka. Yeyote aliye na neno la Mungu na roho wa Mungu ndani na uhai wa Mungu atasikia kila wakati ana uchu, anatamaa watu waokoke. Anakimwona mtu anamtamani kuokoka. Sio wale wanaotamani kufanya maovu, unamtamani huyu akiokoka huyu. Yaani akiokoka huyu bwana atamfaa sana Bwana Yesu huyu. Huyu akiokoka huyu aisee anastahili kuokoka. Mara nyingi nimewaambia watu nikishuhudia kwamba unajua wewe una sifa zote za kuokoka, isipokuwa bado hujafahamu. Sasa kwa vipi? Unaonekana tu wewe ni mtu wa kuokoka. Kwa nini? Kila kitu nacho. Kwa hiyo okoka sasa. Sema basi niko tayari. Kama na sifa ya kuokoka ndio. Niko tayari, niokokeje sasa? Piga magoti. Napiga magoti anaokoka. Kwa sababu gani? Dunia yote imejaa na sauti ya mwito wa wokovu. Dunia nzima inaita. Unaona hapa anazungumza Yesu, anasemaje? Katika Mathayo ile 10 anasema hivi, na katika kuenenda kwenu hubirini, katika kuenenda, sio katika kukaa. Wakati mnatembea hubirini, msemeni kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni swala la kwenda. Alafu mwandishi mwingine Isaya anasema ni mizuri kama nini milimani, ni mizuri kama nini miguu milimani, miguu yake ahubirie atangazaye habari za mema. Mizuri kama nini. Mungu akiona miguu ya yule anayehubiri habari za Yesu anasema ni mizuri kama nini. Haleluya. Unajua hata ukisema Yesu anaokoa tu ukawa unazungumza neno moja, ni mizuri kama nini miguu yako. Jana nilikuwa pale kidogo pale petrol station, nikakuta jamaa anahubiri pale Nyerere Square. Anahubiri kijana, watu wanamsikiliza wamekaa hapo. Nikasema ni mizuri kama ni miguu ya mtu huyu. Aizuru anahubiri japo, lakini mwana anasema Yesu anaokoa, ni mizuri kama nini. Hilo neno moja tu, Yesu anaokoa, okokeni, hilo ni mizuri kama nini. Na sauti hiyo ni tamu kuliko nini. Ili ya kusema Yesu ni Mwokozi, sauti hiyo ni tamu jinsi isivyoelezeka. Kwa nini? Ndio sauti ya mbinguni, na ndio hiyo inaongoja isikike duniani kwa wanadamu. Na hiyo ndio Mungu anatazamia itoke kwenye vinywa vya waliokoka wanapopita huko na huko, waseme Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, anawapenda, hataki mteseke, hataki mungue. Alafu ijae ienee katika jiji la Dodoma kila kona. Wakienda kushoto, Yesu anaokoa; wakienda kulia, Yesu anaokoa; wakitazama mbele, Yesu anaokoa; wakitazama nyuma, Yesu anaokoa; wakiingia sokoni, Yesu anaokoa; wakikaa ofisini, Yesu anaokoa; popote Yesu anaokoa. Kwa ni sauti ienee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome watu wengine Matendo, ndugu zetu walifanya nini? Matendo ya Mitume 6. Nataka kuzungumza wokovu, alafu mambo ya kwanza. Katika Matendo 6 mstari wa 7, na neno la Mungu likaenea. Sikia? Neno la Mungu likaenea. Kwa sababu gani? Hilo neno Mungu lituma lienee, kwa sababu likienda Huwaponya wote. Sasa hao wakalieneza neno la Mungu ili waponye, kuondoa mauti katika nchi. Lazima injili ihubiriwe, kuondoa mikosi, kuondoa laana, kuondoa matatizo, lazima injili ihubiriwe. Kwa nini? Hivyo ikihubiriwa ni Mungu analituma neno kwa watu, walisikie, waelewe, liwatoe katika maangamizo yao yote. Haleluya. Anasema neno la Mungu likaenea. Halafu matokeo yake hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, ikazidi sana. Jamii kubwa, sio ndogo, ya makuhani wakaitii ile imani. Tupige makofi kwa Yesu. Hiyo ndio furaha yangu na shauku yangu. Injili hubiriwe Dodoma, ili jiji limekuwa makao makuu. Eneo la Mungu lienee kona zote. Haleluya. Liponye uharibifu wa akili, liponye ufahamu, liponye, liondoe mikosi, laana, vifo, majanga, liondoe kila kitu, uhuni, ujambazi, wizi na dhuluma zote. Injili kuhubiriwa inaponya, maana hayo maroho ya uharibifu ni ya shetani. Sasa maroho ya shetani yanapigwa na neno la Mungu, yakisikia yanakimbia, yanaondoka, yanahama, yanadhoofishwa, yanateketezwa. Haleluya. Alafu safi, neema ya Mungu ilishuka. Hapa nasema neno la Mungu likaenea, alafu hesabu ya watu wanaogeuka ikazidi sana, ikaongezeka sana. Ilikuwa ni kuokoka watu, kuokoka tu, kuponywa, kubarikiwa, kufunguliwa, kufufuliwa wafu, kutakaswa, kutiwa uzima. Walio dhaifu wanatiwa nguvu, waliokata tamaa wanatiwa moyo, waliovunjika moyo wanasonga mbele. Kwa nini? Neno la Mungu ndio ukombozi na ndio utawala sahihi wa Mungu duniani kwa wanadamu, ndani ya mioyo ya watu mpaka nje ya mioyo ya watu. Kwa hiyo neno la kuokoka ni juu kazi ya Mungu, ni wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Zaburi 103. Zaburi ya 103. Nataka ulipokee neno la Mungu hilo, kwa sababu kusudi la Mungu analituma neno lako sasa. Nataka tukimaliza kuhubiri hapa umeshafunguliwa, magonjwa yameshakuacha kabisa, kichwa kwa kinauma kinyamaza. Nimeshangaa siku za leo watu ukiomba hata maneno mawili mtu anaponywa. Nilikuwa nashangaa nimwombea mtu mmoja alikuwa tabani kwenye simu. Baada ya kuomba tu maneno matatu akasema nashangaa nimepona. Na mimi nikaanza kushangaa, hivi Mungu ndivyo ulivyo? Kumbe kirahisi na unaponya watu. Sema amen. Nilishangaa mstari wa 3 katika Zaburi 103. Akusamehe maovu yako yote. Namba 1. Ili Mungu akuponye kwanza usamehewe maovu yako. Tuko pamoja? Ukiwa na maovu hakikisha umeyatubu, umeyatupa nje. Maana ya maovu sio ya kwako. Wewe ni mtu safi, uliumbwa safi na Mungu, hukumbwa na madhambi, hukumbwa na ulevi, hukumbwa na ukahaba, hukumbwa na kila kitu kilicho kibaya, uliumbwa safi. Kwa ndio maana ukikuta sasa Mungu anazungumza, anasema hivi, akusamee maovu yako yote, akuponywa magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Sema amen. Unajua tai ni ndege mwenye nguvu, hata likipita nje unasikia linavyo upepo na mavu. Alafu inapokwenda ikaenda juu, alafu ikishuka ikaona joka chini, itashuka kama risasi na kunyakua na kwenda, inaenda kasi. Sasa Mungu analinganisha uwezo ule wa tai na uwepesi wa kuona mbali na kwa tayari kushinda vita, alafu kwenda juu na kuona ulimwengu wote, maana ya kutawala, yani kuweka vitu vyote chini yake. Haleluya!
Hayo ndio maisha ya mtu aliokoka ambayo Mungu anayataka. Sasa anasema wokovu, anazungumza wokovu Kutoka ile 15, anazungumza Mungu, kutokea kwa Mungu ni kuponya. Alitokea ili kuponya, ili kuokoa, ili kuokoa, alafu kuponya. Kutoka sura ya 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 15. Mungu anaponya mazingira yote. Wakati natafakari nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu anazungumza kwa nguvu sana jinsi Mungu anashughulika na maisha ya watu leo. Yeremia 32, Yeremia 32. Mungu ni kazi ya Mungu kuokoa na kusamehe. Kuokoa na kusamehe. Anasema akusamehe magonjwa yako yote, madhambi yako yote, na kukuponya magonjwa yako yote. Akusamehe. Kwanza lazima akusamehe. Kuna watu walienda kwa Yesu, alafu Yesu anasema, Bwana Yesu naomba nisaidie. Anasema umesamehewa dhambi zako. Baada ya kusema umeponywa, anasema umesamehewa. Sasa nimesamehewa. Kumbe ugonjwa mkubwa ni dhambi. Ikitoka tu dhambi, shetani atakaa wapi? We angalia uchafu tu ukiwa hapa. Ukiweka uchafu hapo, inzi watakuja, walikotoka wajulikani. Ukitaka sasa uondoke, we safisha tu ule uchafu. Utashangaa hakuna inzi tena. Kwa nini? Umeondoa uchafu. Ukiondoa dhambi tu, magonjwa hayo tutakaja hapa, maana lazima uwepo wa Mungu uchukue nafasi. Tuseme amen. Kwa ni kuondoa dhambi, alafu uwezo wa Mungu unashuka pale, unachukua nafasi na kukava pale, kupafunika. Sasa Yeremia 32 mstari ule wa 17, maandiko yanasema, ah, Bwana. Unaona huyo anashangaa. Anasema, ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono ulionyoshwa, hapana neno lilogumu usiloliweza. Hebu tumpige makofi Mungu wetu. Huyu ni nabii anashangaa, anasema, ah, Bwana. Hebu tuseme, ah, Bwana Mungu, wewe ni Mungu mkuu, uwezo wako ni wa ajabu, hapana neno gumu usiloliweza, unayaweza mambo yote. Tumpigie makofi kwa sababu anaweza mambo yote hata sasa. Hata moyo unauma pale anaweza sasa. Hata kifua kizito pale anaweza sasa. Hata miguu inayouma sasa anaweza pale. Hata kile kichwa kilikuwa kinawanga kinapiga sasa anaweza. Na hata kile kisukari kinayeyuka Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Yuko hapo ulipo. Muamini sasa. Weka imani kwake. Acha mawazo ya kuzoea kwamba oh, mimi nina shida kila siku. Anaweza. Shida ni ugonjwa. Matatizo ni ugonjwa. Kupungukiwa ni ugonjwa. Tuko pamoja? Kutokujua ni ugonjwa pia. Ujinga ni ugonjwa, kukosa akili ni ugonjwa. Yote ni matatizo ya shetani. Lakini Bwana Mungu ni Bwana Mungu atuponyaye. Huponya fahamu zetu, huponya kichwa chetu, huponya akili zetu. Huturejesha afya nzima iliyokuwa imepotea. Sisi ni watu wenye akili mno, akili za Mungu. Shetani alikoroga. Tunaporudi kwa Yesu anasafisha ili turudishe akili zetu, anahuisha kilichoharibika kirejee. Huo ndio wokovu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni mpana, kutoka dhambini, kutoka ujinga, kutoka kutokuweza, kutoka udhaifu, kutoka umbumbumbu, kuwa na ufahamu, kuwa na akili sawa sawa, kuwa na uwezo sawa sawa. Hekima zote zina Mungu wetu, maarifa yote, stadi wa kazi. Amezitanda mbingu kwa uwezo wake, ameziweka nyota hata sayari Zinaenda kwa mwendo wake. Amezipanga kwa ustadi na uwezo. Akili yake yapita fahamu zetu. Ameweka mipaka ya bahari, hata kama Lake Victoria inataka kuvuka inatisha tu, lakini itarudi pale pale. Amesababisha misingi ya bahari isivuke. Huyu ndiye Mungu kwa amri ya neno lake. Tunaishi, tunatembea. Huo ni wokovu, ni usalama, ni kufurahia baraka za wokovu. Tunatembea katika neema ya uzima, tuna ushindi katika jina la Yesu kwa sababu ya neno la Mungu la wokovu. Huu ndio wokovu ulioleta Yesu, kuleta usalama na afya salimini, upendano na ushirikiano, ulinzi na uhakika wa maisha. Ni wokovu wa maisha yetu. Ukishaokoka unatoshekwa na kuwekwa kwake Yesu. Ndio maana utashangaa mtu hata hana hela mfukoni, lakini ana furaha. Lakini mwingine atachanganyikiwa. Unaweza usile hata siku mbili, pengine kuna hata hapa hajala siku mbili, lakini utashangaa na furaha. Kwa nini? Utoshelevu wa Yesu Kristo. Kwa sababu hivi ni vitu vinavyopita. Tumbo ni kwa chakula na chakula kwa tumbo, vyote Mungu atavitowesha. Lakini mtu ni roho, ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya kiroho ni ya thamani, na hayo yakifanikiwa husababisha utawala wa kurejesha vilivyoharibika na kupa nafasi. Huo ni wokovu. Wokovu kutoka dhambini, wokovu kutoka kutawaliwa na nguvu ya tamaa mbaya na mawazo machafu, kuwa na ushindi juu ya nguvu ya tamaa na uovu na uasi na kila aina ya roho chafu. Unakuwa na uwezo, ni wokovu, usalama. Unaishi katika eneo la usalama, katika nguvu na utawala wa uwepo wake Mwenyezi, katika eneo na ile ulimwengu wa utawala wa ulinzi na nguvu ya Mungu inayokumiliki. Tunatembea na uwepo wa Mungu, ulinzi wa Mungu unatuzunguka. Tunapokuwa popote tunatawala mashetani na maroho machafu. Kuwa na uwezo wa kuishi katikati ya wenye dhambi bila kutenda dhambi, kukaa katikati ya makahaba bila kuanguka dhambini. Oh, haleluya! Kuishi nyumba yoyote ya waovu bila kutenda uovu, kukaa katikati ya wachawi ukiwa umezingirwa na uwepo wa Mungu. Huo ni wokovu Mosaka. Huo ni wokovu nasema. Huo ni wokovu nasema. Kuwa salama katika ulimwengu wa dhambi, huo ni wokovu. Wokovu wa Mungu huwaponya na maangamizi yote, maangamizi, majanga, kuwekwa ndani ya basi ukatoka peke yako. Wokovu unazingirwa pale ulipo na ulinzi wa uwepo wake Mungu Mwenyezi, wokovu wake Jehova. Kati mora basha, niseme nini? Wanaokolewa huwaponya na maovu yao na maangamizi yao yote. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika wokovu wa Yesu Kristo. Yesu akiwa pamoja nasi tuko salama, hatuna sababu ya hofu wala woga. Haleluya! Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Hatuogopi chochote, kwa sababu hakuna amri yoyote ya shetani itakayoweza ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kawa sawa sawa ndani ya Yesu Kristo. Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunakuwa salama na nguvu za Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, una nguvu za Mungu. Mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tuna nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya kuamini ndani ya Yesu Kristo. Bila hofu wala mashaka, tunajisimika ndani ya Yesu. Sema amen. Namba 2, jinsi ya kupokea uponyaji. Ugonjwa mkubwa kama nilivyosema ni dhambi. Hivyo hakikisha dhambi hazipo. Hakikisha maisha yako hayakai na dhambi. Jilinde moyo wako kuwaza mabaya. Jilinde usiwe na maadui. Jilinde usiwe na magomvi na watu.
Ujilinde usiwe na wivu, usiwe na hila. Jilinde, jiepushe mabaya yote. Tenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiepushe na kila tendo baya, jilinde. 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 Huwezi kupokea ulinzi wa Mungu ikiwa uovu uko ndani ya moyo wako. Si rahisi. Anasema atawalinda wale ambao mioyo yao imemwelekea, na kwa uhakika wa uthabiti wa mioyo yao, kwa sababu wamemtegemea yeye. Maisha yako yazamishe kwa Mungu. Hawa waliweza kubadilisha ule mji, jiji la Yerusalemu na miji mingine, kwa sababu walilinda maisha yao, walikuwa safi, wakawa wakuu katikati ya ulimwengu wa kawaida. Tumezungumza mara nyingi watakatifu ambao Mungu aliwatumia hata kwa baraka katika jamii, baraka katika nyumba zao, ni wale walijiepusha na maovu, wasioficha uovu kwa siri, wasio na dhambi ndani ya moyo yao. Mungu aliwatumia kuleta wokovu katikati ya watu. Aliwatumia kuleta baraka popote walipokwenda. Walikuwa watu wa thamani, waliunganishwa na Mungu. Mungu jicho lako lilienda kila unakokwenda. Anasema macho yake ukimbia kimbia. Angalia mtu ambaye moyo wake umeelekea kwake, alafu ajionyeshe kwa yeye ni mtu mwenye nguvu. Mungu atajidhihirisha kwako kwa sababu moyo wako umeelekea kwake. Mungu atadhihirisha uwezo wake. Ataonyesha mabavu yake. Ataonyesha wokovu wake. Ataonyesha usalama wako. Watu hawatakutambua, wataona mtu wa kawaida, watakupita na kudharau, lakini umejaa nguvu ya Mungu. Mbele ya Mungu ni mtu tu, mtu wa thamani, mtu wa kuheshimiwa, ambaye kama ungeona ungekuta umezingirwa na malaika maelfu elfu. Nizungumza Jumatano kama si siku ile au ni mbali pengine, kwamba unaonaje Elisha akiwa amekaa, hakuna aliyetambua kwamba Elisha ni mtu mkuu duniani, hakuna. Walimwona tu ni nabii huyu wanaopiga piga kelele hawa, lakini hawakujua kwamba anatembea na kuzingirwa na jeshi la malaika kutoka mbinguni. Ana vikosi vikosi vya farasi ambao daima humlinda, humuongoza, humtunza kama mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme. Majeshi ya wanadamu walipomzingira, alikuwa na uhakika kwamba nina jeshi kuliko majeshi yote wanaozunguka hapa. Mmoja alipokosa imani anapiga kelele baada ya hofu ya kuona majeshi yaliyomzunguka. Yalimwambia, tulia, Mungu yu pamoja nasi, na walio upande wetu ni wengi kuliko unaoona kwa macho haya. Unajua wakati mwingine unaona matatizo yamkuzunguka, hayo matatizo ni kidogo mno kwa Mungu. Unazungukwa na ulinzi unaotisha na kila kitu ambacho Mungu anaweza kufanya juu yako. Mungu yu pamoja na mchae, hatamwacha kamwe. Ni macho haya yanadanganya kwamba uko peke yako umeshindwa. Mungu anakuzingira. Mtu mwingine anasema mimi naumwa, ni mgonjwa, wala siponi. Akafikiri mawazo mengi kwamba inawezekana mimi ndio mwenye dhambi kuliko dunia nzima. Mungu akamshangaa. Akamwambia hakuna mtu shujaa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi mmoja alishangaza sana. Yule mtu alikuwa anamsongwa na songwa na matatizo. Mwisho kafunua, nimuulize huyu mchawi, vipi mbona mimi nasongwa? Vipi sina nguvu za Mungu? Akasema wewe ndio unayetutesa. Kwa inabidi majeshi yote yaelekee kwako. Tutamtesaje yule ambaye yuko mfukoni mwetu? Tutamsumbuaje ambaye tumemteka? Tunatafuta we, kwa nini hupatikani? Kwa nini wewe unashindikana? Kwa nini? Una siri gani?
Kwa kusongwa kwako kwa sababu majeshi yote yameelekezwa kwenu kwamba huyu mkimwacha ni hatari, mumcheleweshe. Akiachia huyu mnafyekwa wote. Kwa mgasi mgasi. Hata hivyo tunakugasigasi lakini tunapata cha moto. Hicho ndio alifurahi sana aliposikia kwamba kumbe anapata nao cha moto. Sasa wewe unaona una shida, wewe una shida gani? Wewe ukisema tu kwa jina Yesu tunaanguka hovyo, tunapepesuka mpaka tunavunjika vunjika na miguu. Si nyie hamlifahamu jina la Yesu, nyie wanadamu hamlifahamu. Linatisha. Likitamkwa ni bomu linalipuka kama moto. Alafu likitulipukia sisi tunaanguka hovyo na kuchanganyikiwa. Hata likitamkwa kwenye vikao vyetu viti vinaanguka chali. Wewe unasema una shida, una shida gani? Wewe unatutesa. Tunaona afadhali, anasema sasa shetani afadhali huyu mkimwacha atamaliza. Afadhali tuendelee kumchelewesha chelewesha. Lakini uharibifu wako ni mkubwa. Niwaambia siku moja hapa, mtu mmoja alipata neema, akamwambia wewe unamuona shetani unamuogopa wakati wewe una maguvu mengi, ngoja nikufunulie. Kampeleka kwenye kumbi la shetani, kakuta picha yake kwenye ubao imeandika jina fulani. Hii picha yangu imekuja aje huko? Unasema ikojaje? Umewahi kwenda polisi? Ndio. Umewahi kuona wale majambazi sugu wanaotafutwa? Akasema wanakuwa wapi? Si wanaweka picha polisi eh? Na wewe huku ni jambazi sugu. Unafanya uharibifu kwa shetani. Kwa mapepo yasema huyu angalieni huyu huyu. Mnamuona huyu huko duniani huyu. Mkisikia jina Yesu ni huyu. Si mnaanguka chali wote? Ndio huyu. Huyu ni jambazi kwenye ufalme wetu. Ni wanted. Oh, yule alitoka amefurahi. Ah, kumbe mimi ni jambazi kwa shetani. Lakini mbinguni ni mtakatifu. Atakiona shetani sasa. Ndugu mmoja jana nimwambie, nimwambie ni jana juzi, valia utayari. Vaa tayari. Usikae kizembe zembe wakati umeokoka. Unategemewa, umeaminiwa, unatumainiwa na mbingu. Unawakilisha mbingu duniani. Ni barozi. Hujasoma? Sisi tumawakili wa siri za Mungu. Na inavyohitajika kwa mwakili ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mwaminifu kuwakilisha Kristo sawa sawa. Anapofurukuta shetani amwendee, unatafuta nini hapa? Acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu, weka kando dhambi, alafu tunza maisha safi. Tunza wokovu, utunze. Sema amen. Nikwambia Yeremia 18. Ngoja tumalize Yeremia ile Yeremia 32:27. Tazama, nianzie 26. Ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anamuuliza Yeremia. Yeremia alifika mahali akakata tamaa. Amesongwa kama nilivyokuambia. Yeremia alikuwa anasema, Mungu mimi napiga kelele tu kila siku. Napiga kelele kila siku. Napiga hukumu ya Mungu inakuja, nimekuwa kama mwehu. Mpaka watu wananizomea. Na sasa wamenikamata, wameniweka jela. Mbona umenihadaa? Anamwambia Mungu, umenihadaa nikahadaika. Sasa Mungu anamwambia, we Yeremia nyamaza. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu gani nisiliweza? Sema.
Niambie nilishindwa wapi? Je, Mungu aliwahi kushindwa wapi? Si ulikuwa mgonjwa mwezi uliopita akakuponya? Si ulisema fedha nimeishiwa mwezi uliopita, sijui nitakula nini, ukala na leo upo. Ulisema mtoto wangu ameshindwa kwenda shule, lakini ulipojishughulisha Mungu alikupa pesa. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu asiloliweza? Kuna jambo gani la kumshinda? Tunza. Yeremia 18. Uwe safi, uwe safi, uwe safi. Usafi ndio unaifaa nyumba ya Bwana. 18:7. Neno la Mungu linasema, wakati wowote nitakapotoka hapa, nitakapotoa habari ya taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasilitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Naona uovu usiwepo katikati yako. Mungu anasema kama ulikuwa umekuwa mwovu ukauacha uovu, Mungu atabadilisha hali ya mazingira ya maisha yako. Yale yote unawapata wengine atawapata. Lakini kama Mungu amesema nitakuponya, alafu wewe unarudi dhambini, usiache dhambi, ile ahadi ya ulinzi na uponyaji hakuna kwako. Ndio maana unapaswa kuwa safi, kwa sababu Mungu anaangalia unatii maagizo yake. Anasema iweni safi mnaochukua vyombo vya Bwana. Na kinachohitajiwa kwa mwakilishi wa Mungu ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. Maisha ya dhambi kwake hayapo. Ujanja janja, ulaghai haupo kwake, ni mwaminifu. Alafu ni mtumishi mwaminifu, anamtumikia Mungu katika maisha yake. Ni mshiriki wa ufalme kujenga ufalme wa Mungu. Ni mtenda kazi pamoja na Mungu mwaminifu. Ndio maana anasema yule anayemtumikia Baba atamheshimu. Heshima yake ni nini? Ulinzi, usalama, kutuzwa, kuwekewa usalama maisha yake. Ndipo anaposema anayekugusa anagusa mboni ya jicho la Mungu. Anaweza? Hawezi. Atagusaje mboni ya jicho la Mungu wakati Mungu yuko wapi? Agusa mboni. Sasa Mungu anasema anayekugusa wewe agusa mboni ya jicho la Mungu. Mwache aendelee kuhangaika kukugusa, atakiona cha moto. Sema amen. Wewe tunza maisha yako, tunza maisha yako, tunza maisha yako, uwe salama, kulinda maisha. Maandiko yanasema uovu ndio uliruhusu. Ukisoma katika Mwanzo 3:17, Mungu anasema kwa sababu ya dhambi dunia imelaaniwa. Kumbe uovu ukiwa katika maisha ya mtu huwa anajilaani mwenyewe, anaondoka kwenye utukufu wa Mungu na kwenda kwenye hatari za shetani. Ndio maana lazima ajiepushe na uovu. Tuko pamoja? Lazima ujiepushe na uovu. Lakini lingine, lazima muamini Mungu kwamba anao uwezo wa kukuponya.
Alafu ana uwezo wa kukulinda. Alafu ana uwezo wa kukupeleka mahali salama. Lazima uamini, lazima uamini. Nizungumza juu nafikiri hapa katika Waebrania 6, Waebrania 11:6, kwamba Mungu lazima, anasema lazima uamini kwamba Mungu yupo na tena anaweza. Ndio maana hata unapoomba lazima imani iwe thabiti kwake, kwamba naomba kwa sababu anaweza. Nahitaji hili kwa sababu najua Mungu atanipa. Nahitaji kazi kwa sababu Mungu atanipa, najua atanipa. Unajua imani yetu si hatuishi kama watu wa dunia. Pale watu wa dunia inasema hakipo, sisi tunasema kipo. Nasema hivi tena. Pale dunia inasema hakipo, sisi tunasema kipo. Narudia tena. Pale dunia inaona hakipo, sisi kipo. Pale dunia inasema hakiwezekani, sisi kinawezekana. Safisha njia zako. Mungu husababisha muujiza pasipo na muujiza. Kama hakuna kitu ataumba, kwa sababu anaumba. Ndio maana Mungu hapungukiwi, huwezi kusema vimemwishia, ataongeza. Hujaona hata yule aliyekuwa anakula unga kwenye ungo, kitu gani kilitokea? Kuna mtu alikuwa anakwenda kusaga, anachukua mahindi na kusaga, alafu anakuja kurudisha kujaza mle. Hapana. Kazi ilikuwa nini? Kazi ilikuwa ni kuchota na kula. Nini kilikuwa kinatokea? Mungu alikuwa anaumba, analeta, analeta. Husababisha vitu pasipo na vitu, maana ni Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu anaumba, anaweza kuondoa kisichoondoleka. Anaitwa Mungu. Nguvu zake ni za kipekee. Anaweza kubadilisha mazingira, inategemea kwako. Je, unaamini? Ukiamini itakuwa kwako kama unavyoamini. Ukiondoa mazoea ya kwamba nimeona mambo yakishindikana, hutaona muujiza. Mungu anaaminiwa sasa, sio jana. Anaaminiwa sasa, anaweza sasa. Ya jana alishamaliza, anashughulika na ya sasa. Ya sasa anayaweza, ameyamaliza sasa. Unaposafiri, kila unapofika hatua inawezekana pale ulipofika. Hana mawazo kama ya mtu kwamba itatokea sijui, yeye vipo. Kila ambacho mtu anataka kipo. Chochote unachotaka kipo. Kipo hapo wakati huo. Shida ni wewe umejiwekaje kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yesu Kristo vyote vipo. Ndani ya Yesu Kristo vyote vipo. Yesu anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtapata. Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Ni kitu gani unacho? Kiko kwenye kapu gani? Ninacho. Kiko kwenye begi gani? Ninacho. Kiko mfuko gani? Wa kushoto, wa kulima, wa kulia? Ninacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kiko wapi? Ninacho. Unataka kuona kwa macho haya? Hutakiona, lakini kipo. Ukitaka kuona kwa macho haya, ingia rohoni, utazame kwa macho ya roho. Kipo. Utaona ukuu wa Mungu upitao dunia nzima. Utaona Mungu kama amejaa dunia yote. Akasema nikupacho nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu ndio ninalo. Simama uende. Akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe alikuwa na jina la Yesu. Maana alikuwa na Yesu ndani yake. Ukiwa na Yesu yote yanawezekana. Ukiwa na Yesu pokea uzima, ni haki yako. Ukiwa na Yesu pokea afya, ni haki yako. Ukiwa na Yesu pokea chochote unachotaka, ni haki yako. Pokea. Nasema pokea. Pokea. Unaweza kupokea? Unaweza kuweka mikono sasa mbele yako. Je, unaona ndani nini?
Unaonaje ndani ya moyo wako na Yesu? Je, unaweza kuona vinajaa kwenye mkono sasa? Unaweza kuona vinajaa unavyotaka. Unaweza kuanza kumshukuru Yesu, asante kwa kunipa. Mwingine anaona mikono mitupu, lakini mwingine anaona kitu. Anaona mikono yake inajaa. Tuko pamoja? Wewe unaona nini? Mwingine anasema haya ni mawazo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ni mawazo ya ajabu, kwa sababu ni mawazo ya kimbingu. Ni mawazo ya neno la Mungu. Mawazo ya neno la Mungu yapita fahamu za mtu. Kuyaelewa lazima ukubali. Lazima uyaelewe kwa roho. Nilizungumza wiki nyingine kwamba mambo ya Mungu hutambulikana kwa roho. Walio na roho huitambua yote, japo kwa wao watambulikana mtu. Lakini mtu wa rohoni hutambua yote, kwa sababu yatambulikana kwa roho. Ndio maana Yesu anasema nendeni kwa roho, msikae kimwili mwili, kidunia dunia. Mkae rohoni, muishi kiroho, mjae roho wa Mungu, mjae maisha ya kiroho, mtaona mambo kiroho, mtaona majibu kiroho, mtaona matokeo kiroho, mtaona ushindi kiroho, mtaona kuvuka pasipovukika kiroho, mtaona yote yanawezekana kiroho, kwa sababu yote hutendeka katika roho, hudhihirishwa katika mwili. Tazama katika roho, ingia rohoni, utaona maajabu, utaona ukuu wa Mungu unatisha. Hutaendelea tena kuogopa, utajirudisha, utajisahisha. Mara nyingi ilikuwa inatokea naanza kuogopa, lakini mara moja roho alitokea akaniambia usiogope, ukiogopa unamkosa Mungu. Ilibidi lazima nirudi pale nilipokuwa naondoka, naambia siogopi, uje shetani, siogopi tena. Sema amen. Siogopi tena. Wakati nakuja mmoja anasema kwani uogope? Nisema siogopi, kwa sababu Mungu amesema usiogope. Hata nikiogopa, kwa sababu nimevaa mwili naweza kushtuka nikaogopa, lakini baadaye lazima nijiweke sawa. Naambia hapana kuogopa. Ndipo nilipoanza kupewa neno hili, iambie nafsi yako usiogope. Ndio nikasema nafsi yangu usiogope, mche Mungu. Kutoka pale nikabadilisha maombi yangu, sema nafsi yangu mche Mungu, mtumaini yeye. Ewe nafsi yangu acha kuogopa. Unaogopa nini? Mche Mungu. Kuna shwari nafsi yangu ileta. Kwa sababu nafsi ya mtu ndio inamtesa. Nafsi ya Mungu ninapokea taarifa, inapokea vitisho, alafu mwisho vinajaa, vinatengeneza mlima. Mwisho mlima unamwatamia mtu, unakuwa kama kifaranga chini ya mbawa ya kuku, haoni mbele tena. Lakini kataa, toka kwenye mbawa, chomoza kichwa. Maandiko yanasema chomoza uangaze, inuka kwa miguu yako, utazame juu kiwima wima, wokovu wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutunza maisha yako, kulinda uwepo wa Mungu, kulinda nguvu za Mungu, kulinda uponyaji wa Mungu. Lazima ulinde maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ulinde maisha yako. Nisome katika kitabu kile cha Marko sura 11. Marko sura ya 11 mstari 23. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni, wala asione shaka moyoni, wala nafsi yake isisite site, wala nafsi yake isipokee mawasiliano ya vitisho. Amini kwamba hayo anayotamka yatatokea, yatakuwa yake. Anasema hivi, narudia tena, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yatakuwa yake. 9 Mark Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake amini. Yote. Wangapi wanaamini asubuhi ya leo? Simama pale ulipo.